Karibu tena katika somo letu la umuhimu wa kuombea waandaa kanisa watumishi. Na tuliona mambo mengi, lakini tulikuwa tunaangalia jambo la sita, omba Mungu awafungulie milango watumishi wake ili waweze kuwafikia watu wengi zaidi. Hapa ni shida kidogo kwa mara nyingi kwa watumishi wengi. Kuna watumishi wamebebeshwa sana mambo makubwa sana kwao, lakini nguvu ya kupeleka ile message kwa watu wengi kwa ni kidogo. Na ni kwa sababu hakuna watu wanaowashikilia. Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Huu ni ukweli kwamba maombi yana sehemu yake, lakini fedha zina sehemu yake. Hata huduma ya Yesu Kristo ilienda kwa sababu ya watu ambao walisimama naye katika eneo la kifedha. Kusoma Luka sura ya 8 mstari wa 2. Biblia inasema na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wa Herode, na Susana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Eneo la mali imekuwa shida sana. Unajua kuna watu wengi wameenda kwa Mungu lakini mali zao hazijafika huko. Na unajua kama mali zao hazijafika kwa Mungu, hata wewe mwenyewe hujafika, moyo wako hujafika. Farao aliwaambia wana wa Israeli, nendeni mkamtumikie Mungu wenu mkamwabudu huko mnakosema, lakini acheni mali zenu na watoto wenu. Kama kuna kitu kigumu sana kufika kwa Mungu kwenye maisha ya mtu ni moyo wa mtu. Na moyo wa mtu unathibitishwa kwamba umefika kwa Mungu kwa njia ya utoaji wake. Biblia anasema palipo na hazina ya mtu ndiko moyo wake uliko. Moyo wako haujaguswa kabisa mpaka imeguswa hazina yako au mali zako. Na kuuliza swali mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu. Je, Mungu amegusa moyo wako kupitia vitu vyako? Je, unaweza kusacrifice kutoa vitu vyako kwa Mungu, fedha zako, mali zako zikamtumikia Mungu? Kilio cha watumishi wengi ni nani atakayesimama katika maono? Sawa, na vision kubwa, lakini maono mengine anagharimu pesa. Ha? Huwezi kuhubiri kwenye runinga bila pesa. Huwezi kuhubiri kwenye radio bila pesa. Waombee wafunguliwe milango ya kuwafikia watu wengi, lakini kwa njia gani? Yaani maombi, lakini usifikiri tu kuomba, lakini hebu fanya kazi kwa mkono wa pili ya kwamba unawasafirisha, unawabeba, unawawezesha. Unauliza dadi, unataka kwenda kuhubiri wapi? Paulo anasema, Mtume Paulo anasema, mwasafirishe hao watumishi wasipungukiwe na mahitaji katika huduma. Wezeshe mtumishi wa Mungu kuwafikia wengi. Tupanue ufalme wa Mungu. Anataka kuhubiri wapi? Anataka kufanya nini? Tunakuwaje sababu ya yeye kufikia roho nyingi? Nazisikia roho zinalia nyuma ya watumishi wengi ambao Mungu amewapa mafuta makubwa ya kuwafungua watu, ya kuwasaidia watu, lakini wameshindwa kwenda. Biblia anasema wataendaje wasipopelekwa? Watahubiriwaje pasipo mhubiri? Watasikiaje pasipo mtu wa kusema? Uwe sababisho la miguu ya watumishi wa Mungu kufikia wengi Kupitia sadaka zako, maombi yako. Acha uchungu, acha ubaili. Watu wakiokoka wengi wanakuwa mabaili. Zamani wanakunywa mabia, zamani wanaonga wanawake, zamani wananunulia magari, wanajengea manyumba ya mamilioni ya pesa, lakini kutoa mali zao kwa sababu ya watumishi wa Mungu waokoe roho nyingi inakuwa ngumu. Ile ni pepo nyingine ya kukemewa katikati ya kanisa la Mungu na watu wa Mungu. Iweni na moyo wa ukarimu. Mungu atawajazeni sawa sawa na wingi wa utajiri wake wakati unapoachilia. Mungu akupe mikono ya kuachilia. Mungu aachilie mikono ya kuwabeba watumishi wa Mungu. Bwana akubariki. Najua utafanya hivyo na utakuwa sehemu ya hilo kusudi, na utakuwa umehubiri na kuwafikia hawa watu pamoja na watumishi wa Mungu. Bwana akubariki.